Ya saa 7 kasoro. Leo nimerejea mapema kutoka katika shughuli zangu za kila siku ninazozifanya katika mazingira ya mapori huko. Kutoka mjini na kijijini ni mwendo wa saa 1 kama dakika 10, kwa mwendo wa spidi dakika 40. Kutoka hapo kwenda huko ni takriban masaa 2 kwa pikipiki. Dhamira ni kuendelea kufanya yale ambayo naamini yanaleta tija kubwa kwa Watanzania na marafiki zangu na jamaa zangu. Si ningependa kusema sana nilichokuja kufanya, lakini niseme maneno matatu tu muhimu. Jambo la kwanza, ushauri. Jambo la pili, ningewashauri au jambo la pili, kuwasihi wagonjwa kwa mujibu wa imani zao wamuweke Mungu mbele katika matumizi ya dawa. Jambo la tatu, matumizi sahihi ya dawa. Naanza jambo la kwanza, ushauri. Ushauri, kama uko tayari kupigania afya yako, pigania afya yako. Mimi T.R.Msigwa namshukuru Mwenyezi Mungu na najiamini sana. Nina hofu ya kuishangilia timu fulani, lakini sina hofu kuna HIV. Watoke Marekani, watoke duniani, watoke popote, tutakaa mezani na tutakubaliana na mimi kuwa tumefanikiwa. Damu zina tabia tofauti tofauti. Kuna tabia ya damu ukipewa dawa inapoteza majibu, inatoa majibu haraka. Kuna tabia ya damu inabadilika kila baada ya muda. Ukiwa imani yako ni ndogo na mtazamo wako ni mdogo, utaona unatapeliwa na unapoteza muda, utaacha. Ushauri wangu, pigania afya yako, lakini kuwa na msimamo, aidha kutumia ARVs au kutumia dawa yetu. Mimi nina hakika pasipo mashaka yoyote yale, kirutubisho na 4A9 Chamin T ni suluhisho la kutosha kabisa. Leo jana saa 2 usiku nilimtumia audio dada yangu mmoja ambaye ni mjamzito, nilitengeneza second line na yeye nilimpa, lakini nilimpa aina mbili, moja atumia asubuhi, moja jioni. Nikamwomba nipimie, kanitumia vipimo, majibu yake yametoka tofauti.